Hili jengo ni la muda mrefu. Nashukuru kwa maamuzi yanayofanyika katika vikao vinavyoongozwa na mkuu wa mkoa. Basi tumekwenda tumekwama, lakini haki imeonekana na tumepewa idhini, tumepaendeleza. Na hata hivyo nazidi kushukuru na ninamshukuru sana mkuu wa mkoa. Namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa hekima na busara na asimame katika haki kama anavyofanya kwangu na kwa watu wengine, kama alivyofanya kwangu na kwa watu wengine. Sababu hapa nilishakwama muda mrefu, miaka, na kinasikitisha kuwa watu wanapewa maelekezo na mkuu baada ya kuona hapa kweli hapa pamepitika kama ni dhuluma au sio haki. Wanapewa majukumu watu watekeleze, wanapewa majukumu na viongozi wakubwa, lakini utekelezaji unakuwa haupo, unakuwa chini. Tunashindwa kuelewa huku chini kuna tatizo gani au kuna nini hasa kinachokuwepo. Mkuu wa mkoa ameshatoa maagizo mara ya kwanza, mara ya pili, hii ya tatu. Sasa kwa nguvu zaidi, msisitizo ndio inakuja kutekelezwa, lakini baada ya amri kali unasikia. Sasa huku chini naona kwa upande wa utendaji bado kuna matatizo makubwa. Utendaji bado ni wa matatizo sana. Inasikitisha kama amri, kiongozi mkubwa anatoa amri na haitekelezwi. Haitekelezwi, na inaonekana kabisa hii amri ni halali na kuna haki ya mtu hapa. Hata hivi nashukuru amri hiyo aliyoitoa ya mkuu wa mkoa ya kwanza kubomoa sehemu hii majuzi yale baada ya kikao ilifanyika, na kama mnavyoona hapa limebaki hili banda hapa, na nadhani taarifa zilisharudishwa kule na wahusika waliopewa kazi hiyo kuwa liondolewe, na nadhani walirudisha taarifa kuwa kidogo limewashinda namna ya ubomoaji, lakini nasikia, sina hakika kuwa waliambiwa atafutwe aliyekuwa miliki hilo, basi aje aliondoe mwenyewe haraka kwa gharama zake, nilivyosikia hivyo, lakini ndio habari zaidi bado sina uhakika nazo. Lakini naamini kwa utekelezaji ulioonekana ataliondoa tu, maanake hatua ya kwanza ilikwishaonekana, na sehemu kama mnavyoiona mpaka huku mbele kuna hizi alama alama za simenti chini, maana banda kote lilikuwa limefika mpaka sehemu hizo za mbele hapo karibu usawa wa miti. Basi na pengine tena pembeni ilikuwepo banda lingine la mafundi seremala limetolewa. Na mimi kama unavyoona kule chini walipo mafundi baskeli, pale katikati ya hilo banda la mafundi baskeli ndio kuna pikoni yangu iko hapo. Kwa hili eneo nalimiliki kihalali na sina wasiwasi nalo, nalimiliki kihalali kabisa toka wakati ule mpaka leo. Na nashukuru sana mkuu wa mkoa na namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa hekima na busara sana ya kufuatilia mambo ya watu na kusikiliza kero za watu, ili mradi kitu kikiamuliwa kiwe kimeamuliwa kwa haki, pasiwepo upendeleo, pasiwepo labda kumkandamiza mtu akalalamika, hapana. Lakini itendeke haki kama ilivyotendeka kwangu, basi itendeke na kwa wengine, ili mradi ikijulikana kweli ili kweli mtu analolizungumza ni haki, basi atendewe haki yake. Lakini ndio namuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa afuatilie sana katika utendaji wa sehemu hizi zingine. Kuna matatizo sana katika utekelezaji. Wanatoa maagizo lakini watekelezaji inakuwa tabu. Yuko nani? Lakini namsifu mkurugenzi vile vile, yuko imara kweli na tunaona matokeo yake. Lakini sasa ndio hivyo utekelezaji, tunasikitika na hilo. Kwa hiyo waliangalie na hizi idara zinaharibiwa haribiwa, unaweza kuta kuna mtu mmoja wawili anakuwa na pampu mpaka kwa watu wengine, ndio zinazoleta matatizo. Na hata hivyo wakijaribu kuzidi kufuatilia watamgundua tu mtu mwenye kampeni mbaya katika manispaa ya Singida.